Naitwa Senga Wilbard, almaarufu kama Mr. Bei Rahisi. Mr. Bei Rahisi najiita hivyo kwa sababu ni bidhaa zangu nauza bei ya chini, ndio maana nimeamua kujiita hivyo. Niliona kwa sababu hapa Iyunga hapa hamna biashara ya duka la nguo, nikaona niweke biashara hapa duka la nguo
Okay, sawa. Wewe ni mwenyeji wa wapi sasa?
Moshi.
Mwenyeji wa Moshi. Safari ya kutoka Moshi mpaka kufika Mbeya ilikuwaje?
Nilikuwa niko Dar es Salaam fanya shughuli zangu kule, lakini Dar es Salaam nikaona mambo yamekuwa magumu, ngoja nijaribu na Mbeya tena. Dar es Salaam kule kutokana na gharama za maisha zilivyokuwa kule zilinishinda, kwa hiyo ikabidi nije kusini huku Mbeya.
Na tangu ulipokuja Mbeya umeona kuna fursa gani hasa kutokana ukitofautisha na Dar es Salaam?
Dar es Salaam kule kuna yani inahitaji nguvu kubwa ili uweze kufanya biashara Dar es Salaam, tofauti na huku Mbeya. Unaweza ukawa na mtaji kidogo ukafanya biashara ukaonekana.
Unapozungumzia mtaji mdogo kwa mtu ambaye labda kijana, kuna baadhi ya vijana wamemaliza shule lakini wanakuambia bwana, kazi hamna, maisha magumu, lakini unasema maisha Mbeya rahisi tofauti hata na Dar es Salaam. Tufafanulie hapo kidogo, unamaanisha nini unaposema mtaji hata kidogo?
Yaani mtaji kidogo namaanisha kwamba Dar es Salaam ili kufanya biashara kule lazima uwe na nguvu kubwa ya kufanya biashara, uwe na hela nyingi, lakini huku ukiwa na mtaji kidogo unaweza ukaonekana.
Okay, na una muda gani tangu umetoka Dar es Salaam umekuja kuishi hapa Mbeya?
Na miaka 4 sasa, huu ni wa nne unaenda.
Una miaka 4. Miaka yako 4 ya kuishi hapa Mbeya unaizungumziaje?
Mbeya huku maisha ni fresh, yaani gharama ya maisha ni ndogo, hata fremu ya biashara ndogo, sehemu ya kuishi kodi ndogo, yaani ni kamserereko.
Kuna watu wanaogopa wanasema bwana, yani ukiishi Mbeya bwana bado changamoto, afadhali Dar es Salaam, mishemishe nyingi na vitu kama hivyo. Tufafanulie kidogo pia hapo kwa upande wako wewe, urahisi unauona kwa namna gani hasa?
Urahisi nauona hapo kwenye gharama za maisha. Maana Dar es Salaam kule kwanza fremu ni gharama, bei kubwa, sehemu ya kuishi bei kubwa. Kwa hiyo kama huna mtaji mkubwa lazima utafeli Dar es Salaam.
Okay, safari yako sasa umefika Iyunga, maisha yako yalikuwaje kabla hapo awali, kabla hujaanza biashara?
Nilianza kuuza mashati ya mtumba ya kutembeza. Nilianza kutembeza mashati barabarani, tembeza tembeza mashati mpaka nikapata mtaji, ndio nikafungua duka.
Sio dhambi ukituambia mtaji wa kutembeza mashati kwa ajili ya kuinspire vijana wengine. Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Mtaji ambao nilianza nao, nilianza na 500,000.
Okay. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza duka lako wastani, hata tusiposema kwenye uhalisia, sio chini ya shilingi ngapi linagharimu?
Duka langu sasa hivi mtaji wake ni milioni 20 nafika.
Milioni 20 nafika. Lakini ulianza na 500,000. Unapenda kuambia nini vijana ambao muda mwingine wamekuwa wanaogopa kuthubutu labda kutembeza, kwa sababu ukitaka uangalie kuna watu wanaogopa kwamba mimi nitaanzaje kutembeza biashara, nitaanzaje kutembeza viatu, kutembeza mashati mtaani. Ungependa kuambia nini?
Mimi nataka kuambia vijana wasikae vijiweni tu kupiga story, wajitume. Maana ukithubutu kupambana lazima utafanikiwa.
Sawa. Sasa hivi nakuona hapa kwenye duka lako, biashara gani hasa ambazo unajihusisha nazo? Kuna baadhi ya nguo nyuma yako hapa naziona, lakini biashara zako nyingine hapa ambazo zipo ni nini kwa ujumla ambazo biashara unajihusisha nazo?
Ni nguo na viatu, begi hapo.
Okay.
Si unaona kama nje hapo mmepanga mabegi, wallet zipo. Yeah.
Sawa. Kuna wakati mwingine mimi napita hapa kwenye duka lako sikukuti, unakuwa wapi?
Bado harakati zangu ni zile zile, bado naendeleza, nafanya kama deliver, nazungukia watu mtaani, nawaambia bana na bidhaa hii na bidhaa hii, wengine nawakopesha hivyo.
Okay, kwa hiyo biashara yako ya uchinga bado hujaiacha, ambako huku ndiko ulikopatia mtaji.
Sijaiacha bado. Bado naendelea nayo.
Siri huko unagundua kuna nini mpaka umeamua bwana, pamoja na kuwa na duka umeamua bwana, mimi bado mguu kwa mguu lazima nipige?
Unajua ile kutembeza ile, kumpelekea mtu bidhaa kumuonyesha, unamshawishi kama pale ambapo angekuwa na mpango hata kununua, anashawishika ananunua. Tofauti na mpaka ile kusema mtu apange kwenda dukani. Unaona, yani kwamba unapomuonyesha mtu bidhaa, bana na bidhaa moja mbili tatu, hiyo anasema Unakuta mtu alikuwa hana hata mpango lakini ana hela anachukua.
Changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo katika biashara yako huko unakofanya ukiachana na hapa ofisini kwako?
Changamoto hamna.
Changamoto kubwa hamna.
Changamoto hamna, ni ile tu kutumia nguvu kubwa kuwazungukia watu.
Okay.
Muda mwingine unakuta umechoka hivyo.
Kuna wakati vijana wanakuja labda wanakwambia brother, na sisi tunaomba utufundishe kazi yako, unafanyaje na vitu kama hivyo.
Vijana wengine ukiwaambia mtu anaogopa, anaona kama anafanya kazi za aibu.
Achana na kuambia wao wanaokuja mwenyewe, yani kama hivi mimi nimetoka zangu huko nakuja labda nakufahamu au sikufahamu, lakini natengeneza mazoea nakuja kuambia brother, naomba na mimi unisupport kwa kunipa maelekezo nianzishe biashara. Kuna vijana wamekuja kwa namna hiyo?
Wanakujaga na waelekeza kwamba mzigo unapatikana sehemu fulani fulani hivi, na waelekezaga.
Okay, lakini wapo ambao tayari wameshafanikiwa na wao wametoka wamefanya biashara au
Wengine siwajui. Wengine unakuta labda ni wanachuo MUST hapo, anakuja ananiambia, bana mimi natamani mimi nifanye moja mbili tatu hivi nielekeze, na muelekeza. Lakini ni watu ambao sionani nao, niwafuatilie, sionani nao.
Okay.
Vijana nawaambia tu wajitume. Maana kama mtu kijana una nguvu zako, una afya, ni kujituma tu, utafanikiwa. Mafanikio yapo.